Sawa, Dula, tuzungumzie sasa moja kwa moja tu kwenye mchezo husika ambapo kama nilivyozungumza Simba wamecheza mchezo wa kirafiki na hii ni kujiandaa kurejea vizuri kabisa kwenye mechi zao za ligi kuu, lakini pia na michuano mingine kama Champions League.
Yeah, of course mechi ya jana wamecheza na Al Hilal.
Yeah. Yeah.
Na Al Hilal ni timu nzuri na timu bora, na kwa bahati nzuri Simba wamefanikiwa kuweza kushinda kwa mabao 2-1. Hii ni hatua muhimu sana kwa kocha mpya ambaye anaingia kwenye kikosi.
Ndio.
Maanake unajua kwenye kozi za ukocha kuna vitu huwa wanaelekezwa makocha especially wanapokuwa wanaingia kwenye timu katika kipindi kama hichi. Yani mid season au amekosa pre-season, amekuta msimu unaendelea, alafu kwa bahati nzuri anakutana na kitu kinaitwa international break kama hivi. Kuna vitu huwa wanafanya na kitu ambacho wanakifanya cha mwanzo kabisa kinakuwa kinahusiana na assessment and observation phase. Maanake hapa hivi vitu of course vinazungumziwa kwenye ile framework ya modern coaching course. Maanake mbinu za kisasa za kufundisha mpira ndio inaangukia kwenye assessment and observation phase. Maanake ni ile kanuni ya kufanya uchunguzi pamoja na kufanya tathmini na uchunguzi wa kikosi. Jambo la kwanza ambalo analifanya mwalimu anapoingia kwenye international break, alafu ni mwalimu mpya, anakuwa anafanya kureview mechi zilizopita. Umeelewa?
Mm.
Anaangalia kitu gani ambacho ile timu yake sasa inacho, muundo wa uchezaji, ubora, udhaifu pamoja na uwezo wa wachezaji moja moja.
Inahitaji.
Maana tunazungumzia ile wasifu wa wachezaji, player profiles. Sawa?
Ndio.
Na hichi kitu kina huyu kocha ana leseni ya UEFA A, si ndio? Ambao ndo anasema haijakidhi vigezo. Kwenye UEFA A wanazungumzia hii swala la team analysis pamoja na player profiling model, ndio inaingia kwenye hii issue ya kufanya ile observation phase. Ikitoka hapo sasa tunakuja kwenye mechi za kirafiki. Maana hii kitu hii kwenye kufanya observation na assessment inatumia siku 1 mpaka 5. Kama akiwa tayari timu anaijua jua kwa sababu kashacheza nayo kwenye mechi mbili, maana kuna vitu asha notice na vitu kama hivyo, anaweza akatumia siku 1 mpaka 3 mpaka 4 ambazo tayari kashazipata. Kwa hiyo ndo akaja kwenye phase ya pili. Umeelewa? Assessment and implementation au tunaita transition phase. Ndo hapa sasa zinaangukia kwenye hizi mechi za kirafiki. Umeelewa?
Nakuelewa.
Yes, kwamba sasa hapa anaanza sasa kuja na iseme ile vitu ambavyo ameshaanza kuviona au ameanza kuvifanyia kazi kwenye mazoezi. Anakuja na anataka sasa kuvipima kwenye mechi. Umeelewa?
Mhm.
Kwa kuangalia ile muundo wa timu, umeelewa, mitindo ya uchezaji wa timu, maana tunaita game model, pamoja na zile kanuni za kimbinu. Umeelewa, au tactical principles ambazo tayari ameshazi introduce kwenye anataka sasa kuziona, je, zinafanya kazi kwenye mechi? Ndo anatumia sasa hizo ndani ya kama siku 5 mpaka 10, ndio kitu ambacho Pantev anakitafuta. Sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo kucheza mchezo wa kirafiki maana yake ni kwamba bado anaendelea kufanya assessment. Umeelewa?
Yeah.
Kufanya tathmini ya timu, lakini safari hii sasa anafanya assessment and implementation, kuimplement au kuimplement kwa Kiswahili ni kama kutekeleza kile kitu. Sasa anataka kuona utekelezaji wa kile kitu ambacho tayari ameanza kukiintroduce taratibu kwenye uwanja wa mazoezi kama kinafanyika, si umeelewa?
Mhm.
Kwenye kozi za UEFA ndo tunaita zile game implementation and development. Umeelewa? Kwenye kozi za ukocha vitu vinafundishwa kwenye hiyo game implementation and development, inaangukia hapo, ndo kitu ambacho sasa amekuwa akikifanya jana. Kwa hiyo Dimitar Pantev anachokitafuta katika kikosi cha Simba ni kujua wapi ambapo panahitaji maboresho pamoja na kucommunicate na wachezaji, jinsi gani ambavyo ile kutengeneza mahusiano ya wachezaji, jinsi gani ambavyo wanaweza kupata kitu bora kutoka kwa wachezaji, uwezo wa kimbinu au uwezo wa kung'amua mbinu, yani wachezaji wale wa Simba sasa uwezo wao wa kimbinu uko vipi na jinsi gani ambavyo mbinu zake ambazo ameanza kuziimplement taratibu zinaweza kufanya kazi. Of course kuna mambo kama 6 hivi ambayo sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu tumezungumzia kwenye phase ya mechi za kirafiki, ndio maana nakuelezea haya. Kwa hiyo sasa tayari kuna kitu ameshaanza kunotice. Kwa mfano jana Simba wameconcede bao ambalo lilifungwa na Adam Coulibaly. Ilikuwa ni mara kwenye transition, watu walipokonywa mpira katikati ya kiwanja mpaka wakaenda kufungwa. Kwa sababu pale tayari alikuwa ana implement ile high defensive line, Safu ya ulinzi kucheza karibu na safu ya kiungo na safu ya kiungo kucheza karibu na safu ya ushambuliaji. Mara nyingi unapocheza kwenye high defensive line, ukipoteza mpira dhidi ya wachezaji wenye kasi maeneo ya pembeni, automatically kuna asilimia kubwa sana ya kuweza kuconcede bao. Kwa hiyo ina maana katika assessment yake tayari ameshapata jibu kwamba kumbe hapa mimi nikija na kuimplement hii mbinu, aina ya mabeki ambao niko nao, nikicheza kwenye high defensive line, inaonekana kasi yao kwenye kufanya recovery runs, kufanya ile mikimbio ya kuwin mpira upya baada ya kupoteza ni mdogo. Kwa hiyo tayari ana take note, anaweka kwenye notebook yake. Ndio hivyo vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo vinakuwa categorized kwenye sehemu kama tatu. Umeelewa? Assessment tool ambayo ndio unakuja una assess zile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama ambavyo ndo nimekwambia hapo, mabeki wako, labda safu yako ya kiungo na nini na nini na nini na nini, umeelewa? Pamoja na kuona je, hawa wachezaji wana uelewa mzuri wa kimbinu ambao nikiimplement hivyo wanaweza kunipa, pamoja na kujaribu mchanganyiko wa mbinu zako ambazo unaweza kuziimplement. Inakuja kwenye assessment tool, alafu kunakuja kwenye implementation tool, zile mbinu zako ambazo tayari umeanza kuziinject taratibu kwenye kikosi. Je, ukija kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye uwanja wa mechi sasa, sio wa mazoezi tena, uwanja wa mechi, je, wanaweza kunipa kitu ambacho at least kinaendana na kile ambacho nimeshaanza kukifundisha kwenye mchezo? Alafu ndo inakuja kwenye hiyo communications pamoja na kujenga ile uhusiano, maanake relationship and communication tool. Hapa sasa hiyo ni issue ndogo, maanake kocha na wachezaji kuinteract ile, kwa mfano kwenye half time kuzungumza, kujenga uhusiano wa kimbinu pamoja na jinsi ambavyo wanaweza kucommunicate na kuwasiliana na vitu kama hivyo. Na ndio maana kwenye coach kuna principle moja inafahamika, yani maarufu sana, ambao wamesoma ukocha wanakwambia hiyo principle ipo kwenye UEFA au CAF methodology. Methodology inazungumza hivi kwamba do not coach without understanding a team. Yaani usije uka coach timu ambayo bado hujaielewa. Umeelewa? Na do not change it until they understands you. Yaani hiyo principle ipo inaelezea hicho kitu.
Inatumika kwa makocha tu.
Nafikiri kama inatumika kwa makocha. Nafikiri kwa wale ambao wamepitia pitia, wamebrush brush kidogo, watakuwa wamenielewa. Inawezekana nimeikosea kuitem, lakini imenukuliwa kwenye hiyo methodology za ukocha. Kwa hiyo kuna ile framework ambayo tayari wamenini. Kwa hiyo kwa mfano kwenye mabao, of course sijayaona, lakini tu naamini ya naamini ni atakuwa tayari ameshaanza kujua jinsi gani ambavyo anaweza kuimprove ile eneo la ushambuliaji, jinsi gani ambavyo anataka liwe.
Tumeshuhudia matokeo tu.
Unajua katika sehemu ambayo ngumu sana kutekeleza au kuielezea watu kuelewa ni jinsi gani ya kuweza kuattack, kushambulia.
Hakumpi confidence sana kwa sababu ameanza tu mchezo wa kirafiki afu akashinda. Pengine watu wameshazoea kwamba kumuona mwalimu anakuja pengine akipoteza ndio inampa confidence zaidi, ama inampa kitu kizuri kwamba kuona kibaya kiko wapi, kizuri kiko wapi.
Of course kwa sura ya kocha ambaye ndo amefika kwenye kikosi, hiyo bado ni mapema kuweza kumpa confidence au nini, kwa sababu yupo kwenye kufanya tathmini, ndio tunarudi kwenye kuassess, yupo kwenye assessment and observation, anajaribu tu kujua timu yake, sababu sasa hivi bado anaendelea kuijua, sio kwamba tayari.
Yeah.
Unajua watu wengi wanaamini kwamba basi kocha akifika tu hapo hapo kwamba mbinu si nini nini, ah no, hamna, vitu haviwezi kwenda hivyo.
Aanze kufanya makubwa nini
Lazima kuna vitu vya msingi kwanza vinabidi lazima unajua, ndio maana nikasema kuna vitu kama sita ambavyo kocha anabidi avifanye, ila sijataka kuvizungumzia vyote, lakini vipo vingi. Sijui kuna relationship and communication, jinsi gani ambavyo anatakiwa awe na
na timu yake.
yani jinsi ambavyo anatakiwa interact na wachezaji wake na nini na vitu kama hivyo, vipo vitu kama hivyo hapo vinaongezeka, na vitu vingine pamoja na tactical setup mdogo mdogo, jinsi gani anaanza kuimplement zile mbinu zake na nini, ambavyo sikutaka kuvizungumza kwa sababu ni very complex, na unajua Watanzania hawapendi vitu vigumu vigumu. Kwa hiyo mimi huwa najaribu kupick vile vitu ambavyo nikimwambia Mtanzania anakuwa anavielewa kirahisi na kupata kitu kipya. Na ndio maana wa makocha wanaambiwa mpe muda, mpe muda. Unajua mtu akiambiwa makocha anabidi apewe muda anakuwa haelewi. Muda wa nini? Wachezaji wapo, sio nini nini nini. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa vinawa frame, ile framework ya ukozi ya ukocha, tunaita modern coaching course, wanaelezea vitu kulingana na muda uliopo. Ndio kwa mfano nikakupa mfano kwamba kwenye international break nini ambacho huyu kocha anakifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikikujibu nikwambie kwamba ni mapema kuweza yeye kuanza kupata confidence ya aina yoyote.
Timu ya Al Hilal ni timu moja kubwa sana ambayo sio ngeni sana kwa Simba, sio ngeni kwa Yanga, imekuwa ikicheza mechi tofauti tofauti hapa. Pengine ni kipimo sahihi kwa Simba kucheza mechi kama hiyo kwa kipindi hiki.
Yeah, of course ni kipimo sahihi kwa sababu ni timu yenye quality kubwa, ina wachezaji wazuri. Kwa mfano kama Adama Coulibaly, of course bado amekuwa sidelined, hachezi sana na nini, katika msimu uliopita alikuwa hachezi, alikuwa anacheza kina Yasin Muzammil, unaelewa? Lakini still bado ni mchezaji ambao huwezi ukamweka kwenye daraja la kawaida. Kuna wachezaji wengi ambao wanaunda timu ya taifa ya Sudan ambao pengine hawakuwepo, lakini ni timu ambayo ina uwezo wa kuweza kutoa ushindani ambao unahitajika kwa timu yoyote kuweza kujua mapungufu. Unajua, unapocheza na timu ambayo ina uzito fulani, kocha anakuwa na access wapi ambapo kuna mapungufu, kwa sababu ukicheza na timu nzuri kwenye mapungufu yako wata exploit, watayatumia. Ndio kitu ambacho kocha alikuwa anahitaji. Na sio wanacheza tu, watacheza tena tarehe 12. Watacheza tena tarehe 12 nafikiri kwenye dimba la KMC Complex. Ni kwa ajili ya Dimitar Pantev kuendelea
Kutazama mastaa wake.
Kutazama kikosi chake, wapi panatakiwa kupigwa brush, wapi panatakiwa kuboreshwa. Unaelewa? Huyu unajua makocha wazuri wanatakiwa, unajua watu wanasema hana kwenye ile issue ya kusajiliwa kwake wanasema hana nini, hana ithibati, sijui una mtu nimesikia anasema sijui hana ithibati, sijui nini. Sasa ndio nikawa nashangaa kwa sababu hawajui wanachokieleza.
Humo humo kwenye vigezo tu, au hawajui ubora wa huyo kocha.
Unajua hawajui kwa sababu UEFA A ni prestigious license, yani ni miongoni mwa high level education kwenye ukocha, ila tu sisi Afrika tuna vigezo vyetu ambavyo vimewekwa chini ya CAF. Yaani unaweza ukawa umekuja na hiyo leseni lakini still CAF wakaona kwamba unabidi uwe na kigezo kingine hiki. Sio kwamba hana elimu, no, elimu anayo, si umeelewa?
Yeah.
Lakini kuna ile tu kwamba kuna vitu yani sisi yani CAF wanaviweka kwa ajili ya kumfanya kocha yani kuonekana kwamba ametimiza vigezo, lakini elimu ya kufundisha mpira na watu wakaelewa yuko nayo, na wamekuja makocha tungu mzima wana hiyo UEFA Pro hapa na wametimuliwa, si unaelewa?
Ha. Yeah.
Kwa hiyo tu inakuonyesha kwamba issue ni ile, je, kocha anakuja na kitu gani? Maana kuna vitu vingine unajua huku kuna vitu vya ajabu sana. Ndio maana kuna mtu yeye kwa watu ukipitia pitia huko, kwa mfano kuna mtu eti ana
Kwa watu au? Aha. Aha. Anasemaje Dula? Mbona kama unacheka sana, kinachekesha?
inachekesha sana.
Aha. Anasema ah.
Yaani mtu katoka zake Morogoro, si wapi huko sijui.
Mhm.
Leo amekuja mjini juzi, imagine juzi juzi, alafu anaanza kuwa instruct viongozi wa Simba eti cha kufanya, eti nawapa viongozi wa Simba sijui siku 10 na ngapi wafanye kitu fulani. Yaani ndio maana nilikuwa nacheka. Hivi wewe, yani wewe una mandate, yani viongozi wa Simba wakusikilize wewe kama nani?
Mhm.
Yani wewe ni nani? Yani wewe ni
Yule sio shabiki.
yani sijui hata ni bora hata shabiki naona kama ana cheo. Yani ni mtu ambaye mimi nachukulia kama ni mpiga debe wa media, mpiga debe wa media. Anawapa instruction viongozi wa Simba cha kufanya. Hivi hiyo kitu umewahi kuiona wapi? Viongozi wa timu namba 5 bora Afrika wapewe amri na mpiga debe wa mtandaoni. Hivi hiyo kitu wewe umewahi kuona? Ndio maana nilikuwa nacheka.
Haiwezekani.
Ndio maana nilikuwa nacheka.
Haiwezekani.
Na watu kama hawa vitu vya kiufundi vinavyohusiana na football ukimuuliza hajui hata kimoja. Yeah, hajui hata kimoja. Yeye kazi yake si ndio hao walikuwa wanasema sijui kocha hana ithibati, sijui kocha sijui hana elimu, hajasoma ukocha. Mtu anajua ule Pantev eti hajasoma ukocha. Sasa hajasoma ukocha, aliweza vipi kukochi Gaborone, ameweza vipi kukochi Victoria United na kuwapa na timu zote za wamezipa ubingwa? Mtu ambaye anazungumza hayo mambo sasa unamtem vipi? Imagine manager tu, yani hajui hata kazi ya manager. Yani manager anajua manager ni muosha jezi sijui. Yani mtu imagine manager haelewi wakati manager
Haelewi yani. Yaani anafikiria Pantev pale ataenda kufanya nini kama ni manager.
yani imagine manager, yani manager kwake ni terminology ambayo ndo anaifikiria manager, sijui manager, manake manager atakuwa kazi yake sijui imagine
Wakati wao waliomleta wanajua kazi yake.
manager mbona ni jambo rahisi tu manager, yani manake sio kila manager, yani sio kila kocha ni manager, ila kila manager ni kocha.
Manake manager anakuwa anafanya kazi kubwa zaidi kuliko kocha.
kuliko hata kocha,
Manake kocha anahusika na mambo ya tactical aspects, kufundisha, lakini kuna vitu vya kimanagement ndani ya timu anakuwa havifanyi, lakini manager anavifanya pamoja na kufanya yale majukumu ya kimbinu yote yako chini yake.
Lakini yule ni zaidi ya manager,
Sasa watu walikuwa hawajui, watu walikuwa, na ndio maana mimi siku zote nikijaga kunihoji huwa lazima nitoe elimu fulani kuhusiana na football.
lakini yule ni zaidi ya manager yule.
Napenda kwa sababu najua Tanzania still bado tuna ule ushabiki wa kizamani, tunaupenda tu ule mpira, ila hatujifunzi mpira una function vipi.
Tunahitaji kupata elimu.
Na ndio maana mpira kwetu tunauchukulia rahisi. Sasa ingekuwa mpira rahisi, hao makocha wangekuwa hawapotezi miaka yao kwenda kusoma ukocha, kuongeza knowledge. Wanaongeza nini kama mpira ni rahisi? Mtu anakaa tu, yule mpira unaonekana kwa macho, mpira mchezo wa wazi. Sasa makocha huwaga wanaenda darasani kufundishwa nini? Kama mpira ni jambo rahisi tu, unaweza ukaangalia kwa macho ukajua hapa kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Makocha huwa wanaenda kufundishwa nini? Sasa si ndio hivyo? Maana kuna ma lessons kibao, mpaka kuna pro license, yani ambayo ni kubwa mno. Watu wanafundishwa, wanakaa chini wanafundishwa game management, sijui jinsi gani, period ile muda gani ambao timu inatakiwa iadapt mbinu, implementation, transition, sijui nini nini nini. Mtu akikaa basi hapo anabeza tu. Sasa mtu kama uta. Kwa hiyo mimi nawapa salamu hao ambao wanasema sijui kocha hana ithibati, sijui wanawakomandi viongozi wa Simba. Unaelewa? Wewe unamkomandi kiongozi wa Simba, unategemea ule kwa mgongo wa mwanaume mwenzio, unamkomandi kiongozi wa Simba. Kiongozi wa Simba unamkomandi wakati ana uwezo wa kukulisha wewe na ukoo wako. Unamkomandi eti nakupa siku 14 nakupa, unampa siku 14, unampa siku 14 wewe kama nani? Yaani wewe kama nani unampa kiongozi wa Simba siku 14? Au viongozi wengine wote wa timu ndogo wanatamani kuwa kama viongozi wa Simba. Na ndio maana vitu vidogo wanavi overrate. Yo, si huyu amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya huyu si afanye hivi, afanye. Kwa sababu ya ile wanataka tu ile kwamba waonekane wao ni viongozi wakubwa kama wa Simba. Alafu anatokea mtu mmoja atakwambia eti oh, nakupa siku 10 na ngapi, sio siku 10. Kuna wakomandi viongozi wa Simba. Yaani hii kitu kwanza sio nilivyokuwa nacheka, sio kwamba eti nimecheka kwamba nafurahi. Namuona ni mtu fulani ambaye hajielewi. Sio hajielewi. Katika viongozi ambao wamekuja kudirect, wamekuja kubadilisha maono ya kimpira kwenye nchi ni viongozi wa Simba. Zamani tulikuwa tunaona hii kufika kwenye hatua ya makundi, kufika robo finali kwenye michuano kama Champions League, tulikuwa tunaona ni impossible. Yaani tulikuwa tunaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila si ndio Simba wamebeba maono, wamekuja wameipeleka. Umeelewa? Simba hao wanawaza sasa hivi jinsi gani ya kuweza kuangalia namna ya kuqualify kucheza FIFA Club World Cup. Leo hii anatokea mtu eti anawapa siku sijui 10 na ngapi, sijui wafanye nini, sijui ana direct cha kufanya. Tuache huko tu, yani sijui nitumie neno gani ila shit.
Ndio tumalizie kwenye hili. Kocha Fadlu alikuwa na first 11 yake ambayo alikuwa anaitumia mara nyingi kwenye michezo ambayo pengine ni mikubwa, ambayo inahitaji matokeo. Lakini Pantev yuko hapa pia na yeye, pengine tutegemee kuona na yeye anakuja na kikosi chake ambacho kitakuwa na mabadiliko makubwa tofauti na kile ambacho alikuwa anakitumia Fadlu, hasa kwa wachezaji wageni ambao wamesajiliwa Simba Sports.
Of course ni mapema kuanza kuwaza hivyo, lakini mabadiliko sio lazima yawepo kwa wachezaji fulani kutocheza kwa kocha fulani. Sio lazima iwe hivyo. Mabadiliko yanaweza akawa wachezaji wale wale,
Kuna mchezaji ambaye pengine unakuta hamjamtegemea kabisa, lakini alikuwa hapewi sana nafasi. Mfano kama Yanga namzungumzia Andambwile, ni mchezaji ambaye alikuwa hapati sana nafasi ya kuanza, lakini amekuja Romain anampa nafasi na anaweza kufunga na amekuwa na kiwango kizuri.
nafasi akaja
Tutegemee hilo pia kwa Pantev.
Yeah, of course swali lako nilikuwa nimelielewa, lakini kwa Andambwile kidogo ni kesi tofauti kwa sababu kipindi alikuwa hapati nafasi kulikuwa kuna Khalid Aucho.
Ndio.
Khalid Aucho alivyoondoka akasajiliwa replacement yake kwa wachezaji wa kigeni ambaye ndio Bala Musa Conte.
Yeah.
Alafu ndo Andambwile akapambana mpaka sasa tunavyozungumza yeye
Amepick.
ameweza kucement ile nafasi yake pale.
Ameonyesha, yeah.
Sawa. Sasa hiyo inaonyesha kwamba kumbe Romain Folz ni kocha mzuri sana. Kitendo tu cha kumwamini Aziz Andambwile na ana perform. Unajua usianze kumbeza kocha alafu ukashindwa kuangalia jinsi kitu ambacho kocha amekiongeza.
Yeah.
Miongoni mwa wachezaji ambao Walikuwa wanadharauliwa au hawapewi nafasi. Ukitaja first 11, ukiuliza mashabiki hata 100 wa Yanga, first 11 yao wanaweza wasimweke Andambwile. Ila amekuja Romain Folz, amemuona huyu Andambwile kama ni mchezaji muhimu, basi ameamua kuminject kwenye kikosi na anaonyesha. Maanake kocha huyu anaonekana anajua, umenielewa, ana mbinu na anajua kuwabadilisha wachezaji, kuwa motivate waweze kuperform. Kwa hiyo sasa sioni kosa lake mimi. Kwa hiyo hiyo swali lako umeniuliza ni safi sana na ulivyotolea huo mfano, kwa hiyo nampongeza Romain Folz. Kuhusiana na ishu ya Simba sasa, Pantev na kikosi. Of course kuna wachezaji ambao maybe anaweza akaja akawa introduce, lakini mimi kwa upande wangu naamini zaidi Simba sio ishu ya wachezaji wanaoanza, kwa sababu naamini wale wanaoanza ndio the best, kwa sababu kocha anapokuja mpya lazima aendelee kutumia wale wachezaji ambao wapo kwenye fomu yao pamoja na wale ambao wanaweza kuifanya timu iendelee kubaki stable. Anaweza akawatumia wachache ambao walikuwa hawatumiki chini ya kocha aliyopita kwa sababu ya kuboost ile morali yao, lakini kimbinu akatumia wengi ambao walikuwa wanatumika, ila vitu vya kimbinu ndo vikabadilika, playing style, formations zile, umeelewa, pamoja na aina ya kucheza, playing style ile na vitu kama hivyo, anaweza akavibadilisha huku akiendelea kuwaamini wachezaji wale wale. Maybe uniulize labda kuna maingizo mengine mapya ambayo anaweza akayademand, naweza akakwambia yes, kwamba anaweza akajaribu kudemand maingizo mengine mapya, wachezaji wa aina fulani ambao labda kwenye kikosi hawapo, yeye akaamua kuwaongeza kwenye kikosi. Hapo naweza nikasema ndio.
Una la kumalizia?
Ah, sina.
Nikushukuru sana.
Haya, nashukuru.